Hapa ni katika makao makuu ya mamlaka ya usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambapo waziri wa maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa amefika kuzungumza na maafisa kutoka katika mamlaka hii ya TAWA, lakini pia akiambatana na naibu waziri pamoja na katibu mkuu wa wizara hii. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa ameeleza kuwa kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa maliasili inachangia takribani asilimia 21 katika pato la taifa, jambo ambalo waziri amesema kuwa hakubaliani nalo kabisa, na hivyo wao kama wizara pamoja na mamlaka hii wanaenda kujipanga kuhakikisha kuwa wanapindua meza na kupelekea kuongeza kutoka asilimia 21 hadi kufikia asilimia zaidi ya 30 katika kuchangia pato la taifa. Langu jina naitwa Nicholas Kim, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na Waziri Mohamed Mchengerwa pamoja na naibu waziri akiambatana na katibu mkuu wa wizara hii. Usikilize na kuona ni kitu gani hasa ambacho wanakizungumza, wakiweka mikakati yao ya pamoja ya kuhakikisha kuwa wizara hii sasa inaenda kutangazika kwa upana zaidi.
Historia yetu ni ngumu kidogo tulikotoka. Watanzania wana matumaini makubwa sana nasi. Na tumesema wizara hii mchango wake kwenye pato la taifa ni asilimia karibu 20 na ngapi? 21. Lakini waambie asilimia 21 haitoshi. Kwa hiyo niwaombe tujipange. Tujipange kweli kweli. Hakutakuwa na excuse kwamba sijui nimeshindwa kufanya hiki, nimeshindwa kwa sababu hii. Katika kipindi hiki ambacho mimi niko hapa sitasikiliza excuses. Mnafanya kazi sana na mimi nawapongeza sana TAWA. Lakini sasa tunakwenda kujipanga. Pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, lakini nataka niwaambie asilimia 21 haitoshi kwa taifa hili ambalo lina kila kitu, kila kitu tunacho. Maana yake ni kwamba hatua ya kwanza tunayotaka kwenda kuipiga ni kufikia asilimia 33 kwanza. Na ninaamini inawezekana. Tuseme inawezekana. Tuseme inawezekana. Lakini kazi nyingine kubwa ni ya kwenda kutangaza vivutio tulivyo navyo. Kazi hii hatujaifanya vya kutosha. Kazi ya kutangaza vivutio tulivyo navyo hatujaifanya vya kutosha. Leo miaka 60 ya uhuru, lakini utasikia baadhi ya watu kwenye mataifa wanasema mlima Kilimanjaro unatokea Nigeria, unatokea Ethiopia. Hii haifai, na kipindi changu ili nisilisikie. Lazima tubadilishe ili kila mtu katika dunia hii aijue Tanzania. Tuseme wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Twende tukafanye kazi kwa bidii. Twende tukafanye kazi kwa bidii. Twende tukainyanyue nchi yetu. Twende tukajenge uchumi wa nchi yetu. Twende tukaimarishe nchi yetu. Twende tukatangaze utalii wetu. Twende tukajenge uchumi wa taifa letu. Nawashukuru
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri.
sana kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri.
Asanteni sana kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa.